Pesa, sio maneno maneno.
Mpenzi. Kwa umekasirika mpenzi wangu? Na muda wote huu jamani. Ngoja nimpigie tena.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito, mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Ah, asante.
Hey, shemeji.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo, karibu.
Wazima kabisa eh?
Sio wazima.
Sawa sawa. Dadako nimemkuta?
Eh, yupo ndani.
Basi naomba niitie.
Hamna shida.
Karimu.
Vipi?
Ah, nilikuwa tunakunja kunja nguo huku ndani, nilikuwa nimefua.
Okay. Sawa, basi kuna kijizawadi kidogo nimekuletea hapa, ujaribishe.
Ah, sawa, asante. Nakuja.
Haina shida. Wow. Umependeza.
Asante. Ah, Karimu.
Ndio.
Hizi nguo si za bei sana.
Hamna, kawaida. Unajua wewe ni mpenzi wangu. Lazima nikupendezeshe ili uweze kunoga zaidi. Sawa mpenzi wangu?
Sawa, nimekuelewa. Alafu kwenye ule mfuko ulioniwekea hizi nguo nimekuta kofia yako.
Basi, yani nimeshasahau kabisa. Asante. Asante sana.
Ya, asante.
Sasa nimekufuata leo. Twende mimi na wewe nyumbani kwa mama akakuone.
Hii, Karimu, mimi nilijua jana unatania, kumbe ulikuwa unamaanisha.
Ah, mimi niko serious. Nikutanie ili iweje jamani? Mimi niko serious. Kwa hiyo jiandae tuondoke.
Ah, basi sawa. Twende.
Naona leo umekuja na mgeni.
Mama. Ah, mama. Huyu ndio yule binti ambaye nilikuwa nakwambia siku zote. Ndio huyu hapa mama yangu.
Sawa sawa. Karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Karibu, jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru hapa kwako.
Nishakaribia mama. Shikamoo.
Marahaba. Vipi nyumbani, hamjambo wote?
Sisi hatujambo, sijui nyinyi hapa.
Mimi nashukuru Mungu. Mzima tu.
Nifa. Huyu ndo mama yangu na hapa ndo nyumbani kwetu. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Ah, asante, nishakaribia.
Haya.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana mama.
Jisikie uko huru hapa kwako. Vipi? Baba na mama nyumbani labda mnashughulisha nini wenzetu huko?
Ah, mimi hapa nauza maandazi na baba yangu na mama yangu walifariki tukiwa sisi bado wadogo sana. Walituacha mimi na kaka yetu mkubwa na mdogo wangu. Na yeye pia kaka yetu alifariki siku si nyingi, kwa hiyo nimebaki mimi na mdogo wangu.
Da, pole sana mwanangu.
Ah, mipango ya Mungu, nishapoa mama.
Na chuo nacho umemaliza mwaka gani chuo?
Chuo
Mama. Sasa maswali gani jamani tena unamuuliza kama mgeni? Haya mambo mengine siku nyingine utamuuliza mama, lakini sio sasa hivi tena kila kitu muulize hapa hapa, haipendezi.
Eh? Wewe unazungumzaga nao, kuna mimi kaja hapa leo na mimi nizungumze naye, tuelezane vizuri eh? Mwanangu.
Mimi nimeishia darasa la 7.
Na fani labda pengine labda saluni au sisi siku hizi watu wanatengeneza keki nini, unaweza kufungua biashara yote ya kujiendeleza maisha.
Kazi yangu kubwa mimi ninayoifanya, nauza maandazi. Ndio inatuingizia kipato cha mimi na mdogo wangu mpaka tunakula na maisha yanaenda.
Karimu, mara ngapi niongee?
Unisikie mama yako. Kitu gani nataka? Eh? Kitu gani nahitaji hapa nyumbani? Eh? Unaenda kubebana bebana tu huko, unakuja kuleta watu hawajielewi, hawana maadili yoyote. Eh? Hamna elimu, hana ujuzi wa aina yoyote. Maskini unawaleta hapa machakula Karimu mwanangu hivi. Unanikosea sana mwanangu, eh? Unaniletea mtu hana elimu, hana pengine yani hata pengine yani degree yoyote kichwani, pengine labda hana ujuzi, hana chochote, yani yupo yupo tu, eh? Unaenda kukuta tu mtaani unaleta hapa nyumbani. Hivi unaona nyumba kuta machakula kweli? Nani unaleta huyu maskini mkubwa? Hebu binti, samahani. Na kuomba utoke hapa nyumbani kwangu. Uondoke. Unaona? Alafu huyu mwanangu, ona kama sumu kwako. Sitaki tena uwe na mazoea naye, wewe uongoze hapa nyumbani, unaomba uondoke. Binti tafadhali. Hebu unanisikia nisikia. Nakwambia mtu uondoke. Hata kufungua mlango hawezi maskini. Karimu mwenye kitu gani hiki?
Mama, lakini mbona unanikosea lakini? Mama, uone kama unanikosea mama hii? Hii ni kunivunjia adabu na kunivunjia mimi heshima mbele ya mtu wangu. Eh? Mama, unashinda kuwa hata mvumilivu hata dakika moja tu. Kuvumilia dakika moja tu unashinda kweli mama? Kwa nini lakini? Kwa nini lakini unakosea? Kwa nini? Ah.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito. Mapenzi ya jana sasa yamegeuka mito. Macho yako ya furaha sasa yamefifi.
Yaani mtoto hata sijui mtu aina gani jamani. Elimu niliyomsomesha, gharama nilizotupa na madai ya nyumbani yale, anakuja kumleta mwanamke hana elimu, hana ujuzi wa aina yoyote, atamshauri kitu gani? Watafanya nini? Eh? Atakuja kabisa. Karimu amenikosea sana mwanangu leo.
Nimekumisi sana mama mtu.
Nimekumisi pia mpenzi wangu. Yaani tangia ile siku mpaka leo. Yaani muda mwingine nahisi kama unanichiti.
Mimi kukuchiti siwezi.
Kweli baby.
Kweli.
Nakupenda sana.
Penda pia.
Ila Boni, kuna muda unakuwa mkali mpaka nakuogopa mpenzi wangu. Ukiomba hela unataka muda huo huo upewe. Kweli baby.
Nikwambie kitu kimoja mama mtu. Mimi siku ile kidogo kuna mambo yangu nilikuwa nataka nikaeke sawa. Alafu ndio maana unaona ile nikaa nakupeleka lesi nini selenge, si unajua zile.
Sawa mpenzi wangu. Ila mi unaniuzi kitu kimoja. Tukigombana kidogo unakimbilia tuachane. Hivi huogopi kunipoteza mimi au unipendi?
Sikia. Nakupenda sana mama mtu. Ah.
Nakupenda pia.
Yaani kiufupi mimi siku ile nilichanganyikiwa ile kinoma noma. Sasa na wewe ulivyokuja vile unanipangilia ndombolo nini, ndio maana ukaona vile. Ila nikwambie kitu kimoja. Mimi kwako sipindui na nakupenda ile kinoma noma.
Mm.
Kweli.
Nakupenda.
Ah. Simu inaita.
Huyu mama huyu nikimpokelea hapa tutaongea mpaka asubuhi. Nitamcheki tu baadaye, hamna shida.
Kweli.
Eh, kweli mpenzi wangu.
Twende basi.
Mm. Haina shida.
Ni kweli sifai kuwa kwenye familia yenu Karimu.
Hapana Nifa, mpenzi wangu, usiongee hivyo nakuomba.
Mimi sijasoma. Ni kweli mimi ni masikini.
Bado uzee unamsumbua ule, ndio maana akaongea hivyo, lakini mimi ndio nakupenda. Nielewe mimi, mapenzi sio pesa. Mapenzi ni hisia za mtu ambazo zipo ndani ya moyo wake. Eh? Mimi nimekupenda, mlizika naye kwa kila hali. Shida iko wapi? Eh? Tambua mama yangu mimi kidogo akili yake iko sawa, lakini umeelewa? Mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda. Naomba unielewe. Please. Turudi nyumbani tafadhali.
Karimu, unanipenda?
Ndiyo nakupenda mpenzi wangu.
Naumia. Naumia, yale Maneno ni makali sana kwangu, naumia. Mimi sikupenda kuwa katika hali kama hiyo Karimu, naumia.
Sawa, najua, lakini mpenzi wangu, nakuomba Nifa, niko chini ya miguu yako, nakuomba turudi nyumbani eh? Sasa huko unakwenda wapi eh?
Ishi maisha ya Karimu. Kwa sasa kwenye macho yangu sihitaji mtu yeyote mimi sasa hivi, naomba uniache, naomba niache Karimu, niache. Karimu, ondoka.
Sawa. Sawa.
Oh, oh, oh. Yele, tele, mene tu. Oh, oh, oh. Ah, hey. Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma. Ah, au niende kwa waganga wakapige tunguli, uende kawa vyema. Ah, nikikumbukia ya jana nalia, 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 moyo unauma sana, naumia, naumia, naumia.
Hivi mama, huu ubaguzi nyumbani kwako utaacha lini?
Kanaishia hapo hapo. Hivi unaona hapa nyumbani pa kuleta machokora au watu wa mitaani kwa bebana bebana nao kuleta hapa nyumbani?
Mama yangu, unashinda kuwa hata na hofu ya Mungu. Yaani kweli unazungumza mambo kama yale mbele ya dada yule pale, unafikiri anajisikiaje yule? Anajisikiaje?
Vyovyote vile atakavyojisikia, mimi sijali. Mpaka pale mwanangu utapata mwanamke bora, mwanamke wa maana, atakusaidia.
Kwa hiyo mama yangu umelizika, si ndio? Umelizika kwa yale ambayo umefanya pale, umelizika?
Bado sijalizika. Mpaka pale mwanangu utapoona mwanamke bora, mwanamke wa maana atakayekusaidia wewe, mnapanga, mnapangua, mwanamke msomi, mwenye maadili, mwenye mawazo kwenda juu. Yule maskini atakusaidia nini? Ana elimu gani? Hivi darasa saba naye mwanangu elimu? Ha! Karimu, usomi yote huo.
Mama, nisikize kwa makini. Kama mimi mwanao Karimu niliamua kumchagua Nifa kwa kuchagua mwenyewe bila kulazimishwa, basi mimi ndiye nitakayemuoa Nifa na sio mtu mwingine.
Tutaona. Mimi si mama yako, tuone kama utakuja kumuoa.
Oh, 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 oh. Yele, tele, mene tu. Oh, oh, oh. Ah, hey. Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma. Ah,
Unaleta huyu maskini mkubwa, hebu binti, samahani. Nakuomba utoke nyumbani kwako. Uondoke. Unaona? Alafu mwanangu, ona kama sumu kwako. Niongee, unisikie mama yako. Kitu gani nataka? Eh? Kitu gani nahitaji hapa nyumbani? Eh?
Kumbe uko hapa. Dada. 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 Dada.
Umepatwa na nini dada yangu? Mbona toka jana nakuona umenyongea? Umepatwa na nini? Hauko sawa kabisa. Unanichanganya mdogo wako. Niambie kuna shida gani?
Devota, kwani wale matajiri wamempa nini Mungu?
Bado sijaelewa maana ya maneno yako. Naomba uniambie nielewe.
Devota, tumekosa nini katika hii dunia? Mm? Baba na mama walituacha tukiwa wadogo sana. Walituacha katika mikono ya kaka. Kaka yetu ndo alikuwa tegemeo letu sisi.
Lakini Mungu akaona haitoshi, akaamua mchukue na kaka.
Hapana dada, usiongee hivyo. Mimi sipendi useme maneno hayo.
Nimekuelewa mdogo wangu, nimekuelewa, nimekuelewa. Devota, unakumbuka jana Karimu alikuja hapa nyumbani nikaondoka naye?
Ndiyo nakumbuka. Ilikuwaje?
Karimu alinipeleka nyumbani kwao. Nilipofika kwao akanitambulisha kwa mama yake, lakini naumia, ninaumia, naumia. Mama yake akaanza kuniuliza kwetu tunajishughulisha na nini. Mimi nikamwambia mimi nafanya tu biashara ndogo ndogo, nauza maandazi mtaani. Tulikuwa tunaishi na kaka yetu, kaka yetu akafariki. Afu nani alipomaliza hapo akaniuliza mimi nimesoma chuo, nimemaliza mwaka gani? Mimi nikamjibu nimeshasoma. Mama yake akanifukuza.
Usilie basi, usilie dada yangu.
Naumia. Devota, naumia. Naumia. Mimi sikupenda kuishia la saba kutokana na maisha yetu magumu, wakunisomesha hakuna.
Naelewa dada maumivu yako, lakini usilie sasa.
Naumia.
Hapana dada, usilie.
Hapana, hii si sawa. Devota, ukuta wazazi wetu wamefanya dhambi kubwa sana kwa Mungu, na ndio maana adhabu tunaipitia sisi. Kwa nini? Kwa nini kila kitu sisi? Kwa nini?
Huenda hiyo ni mipango ya Mungu. Huwezi jua, huenda Karimu sio chaguo lako dada, usijilaumu kwa hilo.
Inawezekana adhabu ya wazazi wetu tunailipa sisi.
Hapana dada, usimkufuru Mungu, hiyo ni mipango yake.
Ndio, ndio, naelewa, naelewa. Moyo wangu una jeraha sana.
Hapana dada, usimkufuru Mungu, yote ni mipango ya Mungu, na yote tunayopitia kayapanga yeye. Sisi ni kina nani?
Najiona sina thamani yoyote. Mimi naumia.
Hapana dada, inatosha dada.
Devota, Devota, nakupenda mdogo wangu, nakupenda mdogo wangu.
Sawa dada yangu, nakupenda
pia. Nakupenda mdogo wangu.
Sawa dada.
Wewe ndo mtu pekee katika hii dunia ambaye unanijua mimi, ambaye unanipenda mimi, sio mwingine. Hamna Devota, hamna.
Naelewa dada. Dada unanieleza na mimi, nyamaza basi. Inatosha dada.
Nyuma ya tabasamu kuna siri nzito.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama. Yaani nilivyoona simu yako tu nikajua kutakuwa na issue.
Kweli mwanangu, kuna kitu nataka unisaidie mwanangu.
Oh, oh, oh. Yele, ele, mene tu. Oh, oh, oh. Ah, hey. Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma. Ah, au niende kwa waganga wakapige tunguli, Ende kawa vyema. Ah, nikikumbukia ya jana nalia, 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 moyo unauma sana, naumia, naumia, naumia. Jua la utosi mara mvua, najaribu kufosi nije butua, ila nahisi mikosi inanisumbua, minachoka sana.